Kwamba atawasilisha hoja katika Bunge kuchunguza utata huo.
Kulingana na Chonga, baadhi ya maafisa wa serikali wameshirikiana na mabwenyenye kupora ardhi ya ekari 1776 huku jumla ya wakazi 65,000 wakitarajiwa kufurushwa. Zomolo Wanje anatuarifu zaidi.
Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo ni siku moja tu baada ya wakazi wa eneo la Dindiri kule Chonyi kuandamana, ambapo mbunge wa eneo hilo ameingilia kati na kusema kwamba atawasilisha mswada bungeni ili kuhakikisha kwamba bunge linashughulikia swala hilo la utata wa ardhi katika eneo lile.
Tunahitaji tupate petition haraka iwezekanavyo. Hiyo nitawasilisha bunge, lakini hata hivyo kwa upande wa kule kotini tutaenda kwa sababu tumeitwa. Ukweli wa mambo ni kwamba hapa kuna watu ambao kwamba wako na zaidi ya umri wa miaka 90, wako wengine wako na zaidi ya miaka 100 wenye wamefika hapa, ambao wanasema katika maisha yao yote hawajawahi kuona wala kusikia kwamba hili shamba liko na mwenyewe.
Baada ya kubainika kwamba baadhi ya viongozi katika eneo lile wameweza kushirikiana na bwenyenye yule ili kuhangaisha wakazi ambao kwa sasa wanasalia kwa wasiwasi kufuatia tishio la kwamba huenda majumba yao yakabomolewa na bwenyenye huyo.
Wanaingia, wanashirikiana na serikali, wanatengeneza makaratasi bandia, wanarudi wanakuja kusema ardhi hiyo ni yao. Swala hili limekithiri sana ndani ya upande huu wa Kilifi South, na ndiposa katika akili yangu nikasema hizi ni baadhi ya zile njama ambazo kwamba mabwenyenye huwa wanazitumia ili kunyanyasa wananchi mashamba yao, kwa sababu iwapo kwamba mtu ameishi hapa kwa zaidi ya miaka 100 na hajasikia kuna mtu mwingine, basi hata sheria inasimama upande gani kwa mtu kama huyo amekuja?
Ni kauli ambayo imepigwa jeki na mwakilishi wadi wa eneo lile ambaye amesisitiza haja ya serikali kuingilia kati swala hilo ili kuhakikisha kwamba wakazi wale wanakosa kuhangaishwa na bwenyenye huyo.
Na mimi kama kiongozi hapa ninasema hilo jambo halitawezekana kamwe. Nimesimama kutoka mwanzo na niko na hao na sitawaacha watu wangu ili kuweza kufurushwa sehemu hii. Kwa hivyo ninasimama na ninapinga vikali hali hii ambayo inaendelea, hasa kwa viongozi wetu wa administration hapa.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika eneo hili. Kwako studio.